Aliyenifanya chizi ya uimbaji ni Angela Chibalonza. Siku moja natoka Likoni nafika feri, nataka kupanda feri. Upande huu kulikuwa na vibanda nyakati hizo. Nasikia wimbo, wajua sauti yake najua. Zambe papa na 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 loyo papa e. Nasema hii ndiyo gani? Sielewi Kilingala, sijui ni Kifaransa, lakini hiyo wimbo iko na mafuta. Nasimama hapo sasa, sipandi feri. Wacha hiyo feri na hesabu niko na pesa ngapi saa hiyo. Tape original ni 150. Kuna mtu anakumbuka nyakati hizo. Tape fake ni 50 ama 60 bob. Akili yangu inapiga, niko na pesa ngapi? Niko na 100. Na sipendi fake, napenda original. Nasema wacha nisikie hiyo wimbo mpaka ishe. Akimaliza hiyo nyingine, wacha nisikie hiyo mpaka ishe. Akimaliza hiyo nyingine, nikasema sikudanganyi, naingia kwa hii feri kesho asubuhi. Kwanza nilienda nikamwambia hii tape ziko ngapi? Kaniambia ziko 20, niwekee moja, kesho naja kuchukua. Nilikuja nikachukua, ndio nikaenda TUM kusoma. Nikiwa nyumbani niko primary class 8, nanunua Jina la Yesu ni primary, imani yako isipungukiwe, nachukua naweka kwa redio, alafu inakula betri mpaka ina imani yako, nachukua betri na twanga twanga na mawe tena narudisha nani, imani yako isimame daima, imani yako. Sasa mtu aliumiza moyo wangu, alikuja akaniambia, pastor, wakati tuko Majaoni, Angela Chibalonza amekuja akaniambia, nataka uchukue ile neema yangu ya uimbaji. Akamwambia Angela, kwa ndoto mimi sina sauti. Akamwambia uimbaji sio sauti, ni mafuta. Hata mimi sikuwa na sauti, nilikuwa na mafuta. Nenda uimbe. Akaniambia ndio pastor. Nikamwambia imba. Akaimba, akaona sauti yake ni mbovu. Ah, pastor, mimi nimeacha. Sasa ameolewa, kuna mtoto anabeba mgongoni. Kitambo uzae watoto 6 utagundua hakuna kitu umefanya tofauti ambao watu wamefanya, ni kuongeza watu duniani, mahindi ya kuchoma ama ya kuchemsha. Lakini utakuta hiyo neema imeangukia mtu. Unakaa kwa nyumba yako unamwatch kwa TV. Mimi namwambianga mke wangu, mama, ninamtumikia Mungu, nikizeeka nikifa, niwe nimekutangulia uzeeni ama umenitangulia, hakuna mtoto wangu atabeba jeneza langu, hata mjukuu wangu hawezi. Ni wainjilisti wadogo wadogo ndio watabeba wakipeleka huko wakisema huyu ni muinjilisti mwenzetu, huyu ni babu, wacha aende apumzike. Sio kuzikwa na family members. Bwana, safari imekwisha, imekwisha. Yaani unasumbua shetani. Na ukizeeka uko na mbegu wadogo wadogo hivi, akishika microphone kando ya barabara, hata watu wanaponea ndani ya matatu huko. Na wengine wakianza kuimba, utasikiza nyimbo zake hata kama unamchukia. Hii kitu hii tamu. Sasa zile watu wanapona prostate cancer, wazimu, wanapata mamilioni, huwa najisikia sana yani.
Na kuwa kichwa ngumu, jeuri kweli. Huwa naambia waganga, mnasikianga hizo shuhuda nyinyi? Nyinyi wachawi mnasikia hizo? Mchawi ponya mtu prostate cancer tuone. Hakuna, ni kukula kuku ya watu bure. Wafure tumbo waletwe hapa niwafanyie delivery. Yesu ni mzuri kweli. Sikupatikane mtu aende madhabahuni alipe gharama apate kuwa mbegu ya maana. Tunakuabudu. Leo wacha niongee na hao waimbaji. Waimbaji na wachezaji, Yesu. Ni washauri. Unaona hii madhabahu? Si sauti, sio kuimba, si mshahara, sio vile watu wanakuambia, na sio wangapi wanakujua nje. Hapa ukipata breakthrough, utumike hapa, upate upenyo. Hata shetani atasema Yesu namjua, Ezekiel namjua, hata na wewe nakujua. Bwana Yesu, haya ndiyo madhabahu ulionipa. Wanapona wazimu, wanapona ulemavu, wanapona kansa, watoto wanapona, wanapona diabetes, wanapona pressure, wanapona ulcers, wanapona asthma. Yesu, hapa watu wanapona, wanatoa sacrifice wakikopa pesa, kisha wanafunguliwa, wanakuja crusade matope na wanapanda mlima tu mguu kilomita 15, kwa sababu uliweka roho kwenye madhabahu haya. Na leo tuko kwenye madhabahu haya, tunakuja kupokea roho ya mbegu kwenye madhabahu haya. Mwingine anachukua mbegu kwa ajili ya biashara, mwingine ni kwa ajili ya mtoto. Amefikiria akasema, mtoto wangu yule awe mbegu miaka inayokuja. Hata kama niko na watoto wote, lakini huyu anakuwa mbegu. Na mwingine ameamua watoto wake wote wawe mbegu kama Yakobo aliyesema, na nyinyi mtakuwa milango 12 ya Israeli. Watoto wote, hakuna mwingine aliye bure, wote wanakuwa mbegu. Mwingine anasema na mimi nataka niwe mbegu kwetu, na mwingine anasema na ndoa yangu iwe mbegu kwa ajili ya miaka inayokuja. Yesu, yeyote yule anayekuja hapa kuchukua hii roho kupitia kwa prophetic sacrifice. Number 5, the number of grace for 5,000. Number 7, rest for 7,000. And number 10, completeness for 10,000. Number 12, the number of leadership for 12,000. Wengine wanatoa 120,000, 100,000. Wengine wanatoa 50,000, 70,000. Wengine wanatoa 5 million. Yeyote yule anayekutolea sawia na jinsi alivyopata ufunuo.